Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Sasa unaweza kunitigo pesa kupitia mtandao wako kwa gharama ile ile kwa kufuata maelekezo yafuatayo. Kuingia kwenye menu, piga namba husika kutoka mtandao wako, kisha bonyeza 1 kutuma pesa. Chagua kutuma pesa kwenda mitandao mingine. Chagua Tigo Pesa, kisha andika namba ya simu ya mpokeaji, kisha weka kiasi cha pesa, halafu ingiza namba ya siri, kisha bonyeza tuma. Sasa uko tayari kunitigo pesa na kulipia chochote moja kwa moja kwenye akaunti ya Tigo Pesa kwa gharama ile ile. Tigo Pesa.
Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Viongozi wa vyama vya waendesha bajaji na bodaboda katika wilaya zote za jiji la Dar es Salaam wamesema kuanzia sasa ni marufuku kwa wanachama wao kushiriki katika shughuli zozote za kisiasa ambazo hazipo kihalali kwa mujibu wa sheria za nchi. Wakizungumza jijini Dar es Salaam hii leo, viongozi hao wamesema mwanachama yeyote wa bajaji au bodaboda ambaye atajaribu kushiriki shughuli hizo, viongozi wa vyama hivyo hawatahusika kwa suala lolote litakalotokea kwake na atakuwa amevunja kanuni na sheria kama zilivyoelekeza.
Kufanya shughuli yoyote ambayo inaonekana ni halali hatukatazwi, lakini tunapobaini kwamba shughuli hii ina chembe chembe za siasa, hapo ndo tunapokataa. Kila chama kwenye katiba yake kinazungumzia kwamba hiki ni chama cha shirikisho la waendesha pikipiki, si chama cha kisiasa. Kwa hiyo ninasimamia hapo. Endapo kuna dereva yoyote kwa namna moja au nyingine atakuwa amejihusisha, amekuwa ametoka nje ya katiba za vyama vyetu.
Ikumbuke kwamba sisi bodaboda tuna majukumu makubwa sana, na hali tulizonazo tunazijua wenyewe, kwani swala la bodaboda kutoingia mjini linaendelea kutuathiri sana, pamoja na kukutana na viongozi mbalimbali wa serikali katika kuijadili hili tangu mwaka 2013 mwezi wa 3. Hivyo tunawaomba madereva wenzetu, mtusubiri sisi viongozi wenu tuendelee kuiambia serikali ituruhusu japo kuingia mjini na kutoka, ili tuendelee kulipa kodi bila shuruti, kwani tunamwamini sana Dr. JP Magufuli.
Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Bi Gift Msuya amezishauri taasisi mbalimbali yakiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali kusaidia katika kutatua changamoto zinazozikabili hospitali za serikali hapa nchini, ikiwemo kutoa misaada inayohitajika kwa kipindi husika. Katibu tawala huyo wa wilaya ya Kinondoni ametoa ombi hilo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kupokea msaada wa mashuka pamoja na vifaa vingine vya hospitali kutoka wakala wa usalama wa afya mahali pa kazi OSHA kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 15 tangu kuanza kwa wakala huo.
Nimeambiwa kwamba mnachangia katika kusherehekea siku yenu, mtachangia mashuka katika vitanda vya kulaza wagonjwa katika hospitali yetu ya Mwananyamala, lakini pia mtachangia gloves, mtachangia mabuti ya chumba cha upasuaji na vizuia vumbi, vifaa vingine na kinga kwa wafanyakazi. Hii inaonyesha jinsi gani mmekuwa mkitekeleza majukumu yenu ipasavyo na jinsi gani mmekuwa na mchango mkubwa sana katika kulinda afya ya mfanyakazi.
Mtanzania wa kawaida akiambiwa afya na usalama mahala pa kazi anasema mimi sifanyi kiwandani, mimi niko mama ntilie tunapika, kwa hiyo hainihusu. Ukienda kwa waajiriwa ambao ndio sheria inawalinda, wao wanatanguliza kwanza mshahara uongezeke, lakini sio kwanza ni kingwe. Kwa hiyo uelewa bado ni mdogo, tunasema hilo ni changamoto.
Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa kongamano la afya linalotarajiwa kushirikisha watu kutoka nchi mbalimbali lenye lengo la kujadili changamoto zilizopo katika sekta hiyo na kuzipatia ufumbuzi. Rais wa kongamano hilo Dr. Omari Chilo amesema sekta ya afya hapa nchini bado inakabiliwa na matatizo mengi ikiwemo upatikanaji wa huduma mbovu hasa katika maeneo ya vijijini.
Hivyo kupitia kongamano hilo litakalowashirikisha wataalamu kutoka sekta hiyo, wataweza kutoa mawazo yao yatakayosaidia kutatua matatizo hayo.
Matatizo ni mengi sana kwenye sekta ya afya, ukianzia kwenye swala la uwekezaji, swala la kuweza kupata fedha, swala la huduma kwa wananchi na kuwafikia watu wote. Lakini changamoto hizi zinatofautiana na kongamano hili linawaita wadau mbalimbali ambao wanakuwa na uelewa tofauti, wanaweza wakawa na michango tofauti.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuitazama EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Tigo Pesa.